Basi, asante sana kwa nafasi hii. Mimi naitwa Kutuny Kiprono, nimetoka kule Rift Valley, Kesses constituency. Kwanza ningependa kuongelea mambo ambayo yanaendelea katika hii nchi. For now, tumesikia kuna mkutano ambayo imeitwa na vijana wetu Babu na Sifuna. Kuna trend ambayo imetokea Kenya inaitwa "Mimi ndio Sifuna". Na tumesikia watakuwa kule Kakamega, walikuwa Kitengela wakafanya mkutano yao, ingawa baadaye wakapigwa tear gas. Mimi kama kijana nataka kulaani hiyo kitendo ya kupiga vijana tear gas ambao wanajaribu kufanya siasa yao. Ile siasa ya Kakamega ambayo itafanyika sijui ni lini, but wameschedule kufanyika. Nimesikia huyu deputy governor wa county ya Kakamega anaitwa Ayub Savula akisema ya kwamba atapambana na hao watu. Mimi nataka kuomba serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba tukuwe na ile political tolerance, kwa sababu sasa si wakati wa siasa, na kama kuna mtu ambaye amepanga mikutano yake ya kukutana na watu, tuwapee nafasi. Hawa ni vijana wadogo, hawa ni vijana ambao wanajaribu kutafuta future yao kisiasa, tusiwapige. Mimi nataka kuomba polisi ambaye ni IG Kanja ya kwamba IG Kanja, hii maana ya kupiga watu tear gas every time and then, kila siku tear gas, tear gas, mbona ikuwe hivyo? Pea watu space wafanye siasa yao, siasa ya amani, siasa ambayo ni productive. Kama Sifuna amesema yeye anataka kufanya siasa yake kule Kakamega, mbona asipewe nafasi? Mbona apigwe tear gas? Na tunajua kwamba hii nchi ni nchi ya demokrasia. Baba Raila Odinga Amolo alipigania sana demokrasia ambayo sisi tunaienjoy. Mbona mnataka kuiharibu? Mheshimiwa Rais, hao watu wanakuharibia jina, wakitumia tear gas. Kila mtu anasema ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto, ni Ruto. Mimi nataka Kanja akuwe restricted. Kanja, kuwa mtu ambaye ni professional. Watu wakifanya siasa yao, wewe nenda pale na maskari yako, maskari wako, wape amani. Hatutaki kuona vita Kakamega kwa sababu hapa Kitengela kijana mmoja aliuawa na ni makosa kubwa sana, ni makosa ya jinai mtu kupoteza maisha kwa sababu ya siasa, katika hii nchi ambayo sasa tuko. Tunaomba serikali mpitie hao watu wa amani, kwa sababu obvious ni siasa ambayo itafanya 8 hours, wataanza masaa 8 wamalize masaa 11. Hakuna kitu wataharibu, hakuna kitu watafanya ambayo tunasema ni kinyume na sheria, ni ile tu kuimba one term. Na kwa sababu ni nchi ya demokrasia, Mheshimiwa Rais, watu wakisema one term, ni demokrasia yao, kwa sababu kila mtu lazima akuwe na political space na political mind. Kama wale ambao wanasema one term wanataka kufanya siasa yao, wapewe nafasi. Wale wengine wa two term pia wapewe nafasi. Hatutaki kuona kitu kama wale wa two term wanakuwa favored au wa one term wananyanyaswa. Mimi nalaani sana hivyo. Ya pili, mambo ya ODM. ODM tunaamini ya kwamba ODM imeisha. Mimi nasema hivi kwa sababu ODM after 2022 election, ODM ilianza kukosa nguvu kwa sababu mzee ni kama alikuwa mgonjwa, na tunajua ya kwamba Raila Odinga ndio alikuwa engine ya ODM. ODM iko na structures. Raila Odinga alikuwa